Mimi naomba kujazia kwenye Mwanzo 28. Mwanzo 28. Hapa mimi nimeguswa na aya ya 20 mpaka ya 21 ambayo inasema, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Aya hizo mbili zimenigusa kwa sababu nimeona jinsi Yakobo alivyokuwa anatembea na baraka za Mungu pamoja na za Abrahamu baba yake, pamoja na kutembea safari ndefu sana, lakini Mungu hakumuacha. Na tunaona pia Yakobo alivyo na moyo wa shukrani kwa Mungu. Tukiendelea kusoma sura ya hiyo ya 28 mstari wa 20, sura ya 28 mstari wa 22 ambao unasema, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Hapa tunaona Yakobo anaahidi kumtolea Mungu sehemu ya 10 kwa ajili ya shukrani. Hapo tujiulize maswali. Je, sisi huwa tunatoa shukrani kwa Mungu pale ambapo tunaomba na tunafanikiwa? Na nijiulize mimi kama mimi, nisisemee nafsi ya mtu. Je, mimi ninapotendewa vyema na Mungu ninamtolea Mungu shukrani? Je, ni mara ngapi naahidi? Maana naahidi hata michango ya kanisa, tunaahidi, tuna michango mbalimbali ya kanisa. Je, na ninaahidi kwa kinywa changu mimi mwenyewe, lakini je, ninatoa? Ukiacha tu kumtolea Mungu shukrani kwa sababu ya, lakini hata hii michango ambayo ninaahidi mbele ya kanisa, labda hata kwenye jumuiya naahidi jamani kuna hiki, kuna hata kwenye kwaya pia tunaahidi. Je, ninatimiza? Ninapotendewa hapa mimi najifunza kwamba ninapotendewa jambo lolote na Mungu inabidi niwe na shukrani, nimtolee Mungu sehemu, yani nitoe shukrani zangu kwa Mungu ili Mungu azidi kunibariki. Unaona, hata watoto wetu wengine tunasomesha, wanasoma vizuri, wanafaulu, wanaenda vyuoni, wanamaliza. Lakini je, tunakuja hata kumshukuru Mungu kwamba Mungu asante kwa hii hatua ambayo au tunapoanza ile safari nampeleka mtoto shule najitahidi kweli kuwa karibu na Mungu. Yaani hapo ndio naanza sasa. Mtoto labda ndio anaanza chuo mwaka wa kwanza. Nakuwa karibu sana na Mungu na yani nasali kweli, Mungu mwanangu ndio anaanza hii safari. Naomba Mungu nisaidie. Mungu nibariki mimi, msaidie mwanangu, muondolee. Yaani najitahidi. Lakini je, mtoto anavyomaliza chuo unakumbuka kuja kutoa shukrani kwa Mungu? Au akishamaliza ndio basi? Kwa hiyo wapendwa wangu, mimi nimeguswa hapo, nimejifunza kwamba tuwe tunamtolea Mungu shukrani. Tunapoanza na Mungu, basi hata tunapofanikiwa tumalize na Mungu, tutoe shukrani kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.